Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Very good morning to you. Welcome to Workers' Prayer. It's Tuesday today.
Habari za asubuhi, karibu kwenye maombi ya wafanyakazi. Ni Jumanne leo.
Once again, you are going to your work, you are going to your business.
Ni mara nyingine tena unaenda kwenye kazini kwako, kwenye biashara,
Or maybe you are watching this program now during the day, you are already at work.
ama pengine upo kazini tayari unatizama hiki kipindi mchana,
Or maybe you are finding it now, it's already in the evening already.
ama pengine unaikuta hii video tayari ni jioni.
Doesn't matter. The blessing will come upon you.
Haijalishi, baraka zitakuja juu yako, baraka zitakuja juu yako.
The blessing will come upon you. We are learning these days,
Tunajifunza siku za leo
and we are passing to the Spirit, the people, the Spirit,
na tunawapitishia watu roho
that do everything without complaining.
ya kwamba fanya kila kitu pasina kulalamika.
Many people has cursed their life
Watu wengi wamelaani maisha yao
by speaking too much, by complaining.
kwa kuongea sana, kwa kulalamika.
The Bible says, in the tongue there is the power to give life or to give death.
Biblia inasema ulimi una nguvu wa kutoa uzima ama mauti.
So we should not speak words that are negative,
Kwa hatuwezi kuongea maneno ambayo yapo kinyume,
but blessings that comes out of our mouth.
bali baraka ambazo zinatoka kwenye vinywa vyetu.
Meaning we have to speak the words that are good,
Inamaanisha tunapaswa tuongee maneno ambayo ni mazuri,
even when things are not going well,
hata kama vitu haviendi vizuri,
to say the situation is going to change.
kusema kwamba yale itakwenda kubadilika, nitaishinda hii,
I'm going to overcome this. I'm going to find a way out of this situation.
nitaenda kutafuta njia ya kutokea katika hii hali.
Any kind of situation.
Hali yoyote
The one you go through at work,
ile ambayo unaopitia kazini,
in your business, at school, everywhere.
kwenye biashara, shuleni, popote pale,
We have to speak the words that bless ourselves.
tunapaswa kuongea maneno ambayo yanatubariki sisi wenyewe.
Let's take a short break. When we come back, we are going to make a prayer.
Tuende mapumziko mafupi, tukirudi tena kufanya maombi.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.
Well, we are back now with a moment of prayer.
Kwa tumerudi na wakati wa maombi.
Close your eyes, please.
Fumba macho yako tafadhali.
Heavenly Father, we pray for all the workers of Tanzania and to other parts of the world, wherever this person might be participating of this prayer from. Let, my Lord, your blessing come upon them. Teach us how to speak the right words out of our mouth. Teach us how to bless ourselves instead of cursing ourselves. Holy Spirit, guide our thoughts. Guide our mouth, my Lord. Guide the ways of our life. We surrender this day in your hands. Rebuke all the works of the devil, all the demons that might have been trying and planning to frustrate us. My Lord, may you consecrate the water they are holding in their hands when we drink from them. Let your strength, my Lord, come into your people to elevate their spirit and their thoughts into what is positive. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Drink your water right now.
Kunywa maji yako sasa hivi,
And may your thoughts be elevated to what is positive.
na mawazo yako yawekwe sana katika kile ambacho kipo chanya.
May God bless you.
Mungu akubariki.
Tomorrow we are going to be back with another episode.
Kesho tutarudi na sehemu nyingine.
Bye-bye.
Kwaheri.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.